Nakumbuka miaka ya nyuma, nikushuhudie kidogo. Miaka ya nyuma moyo wangu ukawa unaumia, nikawa naumia, nikawa namwambia Kristo, namwambia Yesu, namwambia hivi, Yesu umekuwaje mpole? Baba Mungu, mbona umekuwa mpole kiasi hiki? Nikiangalia inayoendelea, nikiangalia watu leo kukosa nidhamu hata kwa watumishi wa Mungu, watu leo kuvaa mavazi ya ajabu hata wanapoingia ndani ya kanisa, wanapoingia kufanya huduma za kiroho. Yaani unashangaa, unamtazama mtu, unatamani hata umwambie rudi nyumbani kwako kaende ukarekebisha mavazi yako. Lakini sasa akikwambia, anakwambia yeye ni wa kisasa. Basi moyo wangu ukawa unaumia, moyo wangu ukawa unauma sana. Namwambia hivi, Kristo Bwana, mbona umekuwa mpole kiasi hiki Yesu? Mbona wakati naokoka Yesu, mbona ulikuwa mkali? Mbona leo Yesu umenyamaza? Mbona leo Yesu imekuwaje? Nikawa naumia ninapoangalia hali ya kanisa lake Kristo duniani, ninapoangalia yanavyoendelea, ninapoangalia zamani zile watu walikuwa wakikubali, mtu anaweza akaonywa, mtu anaweza akakemewa, mtu anaweza akaelekezwa. Lakini leo ukimkemea mtu anaweza kuambia mimi nahama, natafuta mahali pengine pa kwenda kuabudu. Basi tayari ndio ameondoka, kwa sababu hataki shida, hataki kukemewa, hataki kuelezwa ukweli. Lakini Bwana ametuweka katika huduma. Ndio maana Paulo anaandika, anamwandikia Timotheo, anamwambia kemea, karipia, onya, fundisha kwa uvumilivu wote. Tunatakiwa kusimama na injili ya kweli ya Yesu Kristo kama ilivyo, pasipo kuipunguza, pasipo kuilegeza. Tunatakiwa tusimame kama ilivyo, kwa sababu injili yenyewe inajitetea. Injili yenyewe ni Yesu anaitazama, analitazama neno lake ili aweze kulitimiliza. Ni kweli tumewekwa watu wengi kwenye huduma za kiroho, tumewekwa shambani mwa Bwana ili kwamba kila mmoja kwa nafasi yake aliyowekwa asimame kuwajibika kama ipasavyo, na ishara zinafuatana. Ukisimama katika nafasi yako kuwajibika kama ipasavyo, Mungu ataachilia upako, Mungu ataachilia ishara za kuambatana pamoja na hiyo huduma ya kiroho. Tunazifanya huduma za kiroho, usijichanganye. Mwingine anaona kwamba basi ngoja aende akatafuta sijui upako wapi kwa ajili ya kusaidia. Wewe mtafute Mungu. Siri ya kupata huduma za kiroho, omba Mungu, mtafute Mungu, jiuze kutafuta uso wa Mungu, soma Biblia, soma maneno ya Mungu. Mungu ataachilia nguvu yake, ataachilia upako wake. Sasa wakati huo nikawa nikimsihi Mungu, namwambia sasa Mungu, mbona hali ya kanisa leo ni hivi? Mbona leo watu ni wakali? Mbona leo watu ukimwonya haeleweki? Mungu, imekuwaje? Mambo yanakwendaje siku za leo? Nakumbuka kabisa alikuja mtu akasimama hapa usawa huu, usawa huku nakoelekeza mkono wangu, akasimama nyuma yangu wakati tu nilikuwa ndio tumemaliza ibada nyumbani, nimekwenda kitandani tu kujiegesha kidogo. Wakati nimeenda tu kujiegesha kidogo, akaja mtu akasimama akaniambia twende. Tunakwenda wapi? Sielewi. Nakwambia tulikwenda, akanipeleka huko, mengine sasa yananihusu mwenyewe. Akaenda tukatalii huko, tukaangalia, tukaangalia, tukaangalia. Mwisho wa yote sasa tukarudi tukafika mahala fulani. Maana tulienda juu sana, tulienda juu mno, tulienda mbali mno. Huko tulipofika kule nikawa naona mambo ya ajabu na matendo makuu ya Mungu, kiasi kwamba nikiangalia duniani naona tu dunia yote ni giza, naona tu watu tutaa kamoja kamoja kama nguzo zimewekwa, kataa kamoja pale, kengine kule, kengine kule, kengine vinawaka, vingine vinawaka kama vibatari, kengine kanawaka kama balbu. Yani kila mtu kwa jinsi yake anavyoutafuta uso wa Mungu. Wakati sasa tumeshuka sasa kutoka kule aliponiambia huyo mtu ambaye alikuja akasimama hapa akaniambia twende. Tukafika mahali, tulipofika mahali tukakuta jengo. Lile jengo lilikuwa ni jengo moja refu sana, limekatwa vyumba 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 vyumba, lakini vile vyumba vilikuwa vichafu, vimejaa mavi ya kuku, vimejaa vumbi, yani palikuwa ni pachafu, mtu wa Mungu. Palipokuwa pachafu, yule mtu tuliyekwenda naye akafika akasimama kama hapo mbele yangu. Aliposimama mbele yangu, ikavutwa dunia, ikaletwa dunia, akaishikilia kwenye kiganja chake, yani ni kama mkono. Halafu akaniambia hivi, safisha, nisafishe lile jengo. Nikaanza kusafisha, nikaanza kusafisha, nikasafisha chumba baada ya chumba. Vilikuwa ni vyumba vingi mno.
Nikaanza kusafisha, nikamaliza lile jengo lote kufagia na kutoa takataka na kutoa vile viroboto vilivyokuwa vimejaa kwenye lile jengo. Wakati nimemaliza pale, kitambo kile nimalize, nikamuona yule mtu ambaye tulikwenda naye, ambaye moja kwa moja bila kupewa utambulisho nilijua kwamba ni Kristo. Akawa amesimama pale. Wakati amesimama pale, mbele yake nikaona ule uwanja mkubwa, ule uwanja umejaa kijani kibichi, malisho ya ajabu, malisho mazuri yanayopendeza. Yaani unaangalia mpaka upeo wa macho yako, unaangalia, unaangaza huku, unaangalia huku. Basi halafu mbele yake nikaona yule mtu tayari alikuwa ameshikilia fimbo zile za Kiisraeli za kichungaji, ile fimbo ndefu iliyojikunja. Halafu alikuwa na gongo, ameweka mkono wake ameegemeza hapa hivi. Halafu mbele yake nikaona kuna kundi, nikaona lile kundi nililiona lilikuwa na mifugo aina mbili peke yake, lilikuwa na kondoo halafu lilikuwa na mbuzi. Halafu lile kundi, robo tatu ya lile kundi walikuwa ni mbuzi. Wale mbuzi walikuwa ni vichwa juu juu, wale mbuzi mabeberu yalikuwa yamejaa, lakini kondoo walikuwa robo. Kwenye lile kundi walikuwa ni wachache. Nilipoona wale mifugo wa aina mbili, sasa mimi nikawa naangalia lile kundi, halafu namwangalia na yule mchungaji, ni mpole, ni mnyenyekevu, kama maandiko yanavyosema, yeye ni mpole wa moyo, ni mnyenyekevu, na kweli Kristo ndivyo alivyo. Basi ninamwangalia, naangalia hilo kundi, nikaona mbuzi ni wasumbufu mno. Yaani walikuwa wanasumbua, kwanza walikuwa wanamsumbua mchungaji, lakini walikuwa wanasumbua na kondoo pia. Wanamsumbua mchungaji, wanakusumbua na kondoo pia. Lakini nikaona wale mbuzi walikuwa vichwa viko juu, wanaacha malisho, wanakimbia nje, wanakwenda kwenye mashamba ya watu, kwa sababu nje ya yale malisho kulikuwa na mashamba ya watu mbali kiasi cha kuangalia mpaka upeo wa macho ya mtu yanapoweza yakaishia. Kwa hiyo wale mbuzi walikuwa ni mbio. Yule mchungaji anatoka, anakwenda, anawarudisha, anawaleta kwenye kundi. Yaani vurugu mechi iliendelea kwa muda mrefu. Ninamwangalia mchungaji, naona hatetei kondoo, naona hapigi yale mabeberu, naona hapigi yale mambuzi, lakini yanaona kondoo anakula, limbuzi limeenda limempiga, limemchoma. Yaani kondoo anageuka, kondoo hajui kujitetea, kondoo hajui, ameinamisha kichwa, ni mpole. Kondoo wa Bwana ni wapole, lakini mbuzi zinaleta vurugu, mbuzi zinasumbua, zinapiga kondoo. Na halafu nikaangalia mbuzi ndio walikuwa wengi kuliko kondoo. Yale maono yakaendelea kwa muda mrefu sana. Yalipoendelea baadaye ndio nikasikia sauti inaniambia, inazungumza kwamba hili ndilo kanisa la Kristo duniani. Wapendwa, kulia nilishindwa, kuomboleza nilishindwa. Nikasema kondoo, hili ndio kanisa la Kristo duniani, kondoo wachache hawa. Nikasikia naambiwa, Biblia inasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, kwa maana wengi watataka wasiweze. Ingieni kwa kutumia mlango ulio mwembamba. Kwa hiyo ndugu mpendwa, nikwambie, tumewekwa katika shamba la Bwana, tumewekwa katika huduma za kiroho. Tutoe bure. Yesu alikuja kutoa uhai wake bure. Hatujamlipa Yesu Kristo senti yeyote pale msalabani ya kumfanya kwamba sasa Bwana tunakulipa kwa sababu ya mateso yako, tunakulipa kwa sababu umedhalilishwa, tunakulipa kwa sababu umeonewa, tunakulipa kwa sababu umepigwa mijeledi. Alijitoa akalipa gharama zote ili kwa kupigwa kwake wanadamu wote tupokee uzima bure, wanadamu wote tufunguliwe. Kwa hiyo ndio maana huduma za kiroho zinatolewa bila malipo. Huduma za kiroho zinatolewa bila fedha. Wala mtu hawezi kusema ngoja nipeleke fungu la 10 ili nipate huduma za kiroho, ili nilishwe chakula cha kiroho. Hapana, huduma za kiroho tumepewa bure kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo hakuna aliyezinunua, hakuna anayeweza kununua karama ya kimungu, hakuna anayeweza kununua. Hata tunaposoma zile karama zile pale katika kitabu cha Wakorintho, hakuna anayeweza kuzinunua.
Kwamba anunue karama za kuponya, sijui karama za imani, sijui karama za miujiza, zote zimetolewa bure na Mungu mwenyewe kwa upendo wake, kwa lengo la watu wake waweze kufunguliwa. Kwa hiyo nikuombe mtumishi wa Bwana, niombe watu wa Mungu kwamba tumo katika huduma za kiroho, usitangulize maslahi mbele, usitangulize fedha mbele. Mwingine unakuta kwamba anaalikwa mpaka atasema jamani, nataka pesa, nataka kwanza fedha, nataka kwanza malipo. Hapana, malipo tutapewa mbinguni. Inatakiwa tuifanye kazi ya Mungu kwa moyo. Mahali ulipoenda kufanya huduma, wakikupatia fedha, jina la Bwana libarikiwe. Wakikubariki, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akawaagiza wanafunzi wale thenashara, akawaambia pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, mmepewa bure, toeni bure. Tumepewa karama hizi bure, kwa hiyo tunatakiwa kutoa bure, tunatakiwa kuwaombea watu bure. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba sasa hilo ndilo kanisa la Kristo duniani, na tunapaswa kuingia kwa kutumia mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka lakini wasiweze. Wengi watataka, watapenda, lakini watakwama. Kwa nini ukwame? Fanya kazi ya Mungu kwa moyo. Hata kama ungekuwa unalala na njaa, Bwana anajua kwamba unalala na njaa. Nakumbuka kipindi fulani, wakati ndio tumekuja kuanza kazi ya Mungu mahali hapa tulipo, nikiwa mjamzito, mimba ya miezi 8, chakula kimeisha ndani, hakuna fedha, ndio tuko wageni, ndio hakuna mpango. Nilikuwa natembea hatua 3 4, nimesimama, ninaona giza, natembea hatua ngapi? Nikijikaza kwanza hatua 5, mimba ya miezi 8, mtoto ni mkubwa tumboni, tena ilikuwa ni 8 na point, karibu na kwenda kujifungua, chakula hakuna. Lakini ashukuriwe Mungu anayetutetea. Naomba tumwangalie aliyetuita, tumwangalie Kristo Yesu aliyetuchagua, ili tuifanye kazi yake kwa moyo, bila kutaka fedha ya aibu, bila kutaka kulipwa na mwanadamu. Mungu atakuja na ujira wake. Biblia inasema atakuja na ujira kutulipa kila mtu sawasawa na kazi yake ilivyo. Kwa watu wa Mungu, nimependa tushare maneno haya, nimependa tushirikiane. Yesu akawaagiza, nendeni mkahubiri kwa kila kiumbe, anayeamini na kubatizwa anaokoka, asiyeamini basi hukumu ya Mungu ipo. Lakini na ishara zitafuatana na hao waaminio, kwa jina lake pepo zinatoka, kwa jina lake mashetani yanatoka, majini yanatoka, watu wanafunguliwa. Kwa hiyo fanya kazi ya Mungu kwa moyo, fanya kazi, huduma yoyote ambayo Mungu amekupa ya kiroho, ifanye kazi kwa moyo. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Mtangulize Yesu, usitangulize masilahi. Ubarikiwe na Bwana. Naomba niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru wewe ambaye ulipopaa juu uliteka mateka, ukawapa wanadamu vipawa, ukatoa vipawa na karama na huduma, ukatoa huduma za kiroho kwa ajili ya kujenga mwili wako na kwa ajili ya kufungua watu wako. E Mungu, naomba neema yako Bwana kwetu wanadamu ambao umetuweka kuishi katika nyakati za mwisho. Umsaidie kila mmoja kubeba huduma ya kiroho, kubeba karama, kubeba kazi ambayo Mungu umempa ili aweze kuifanya kwa moyo, pasipo kutaka malipo wala pasipo kutaka fedha ya aibu. Baba, ninakushukuru, ninakubariki mwaminifu. Pokea sifa na utukufu, utamsaidia kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Lakini pia nikuombe kwamba hebu fuatilia huduma hii, fuatilia katika YouTube yako kwa kuandika Monicah Mbaraka, halafu subscribe pale, utakutana na jumbe mbalimbali, utakutana na maneno ya Mungu, lakini pia itakurahisishia kila tunaporusha ujumbe huku, basi ujumbe utaingia kwako moja kwa moja na utapewa taarifa kwamba kuna ujumbe umeingia. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Fanya huduma ya kiroho kwa moyo pasipo kudai mshahara. Mungu akubariki.